Hamisa Mobetto aweza kufunguka na kusema kwamba ameweza kuchukizwa au kukwazika na kile kitu ambacho kimeweza kuendelea huko mtandaoni juu ya mtoto wake Dylan. Kabla sijakwambia ni hii imekuwaje kuwaje, ni kupitisha kidogo kwenye chanzo cha haya yote kuweza kutokea. E bwana, kulikuwa na post ambayo Millard Ayo aliweza kuposti ambayo ilikuwa inahusu mambo ya DNA test, vipimo vya DNA ambavyo vinaendelea hapa nchini kwetu Tanzania, na hiyo post ilikuwa inasema kwamba vipimo vya DNA test hapa Tanzania vina ukweli wa 100% na vinaanzia gharama ya shilingi 100,000 hadi shilingi milioni 1, inategemeana na aina ya hicho kipimo ambacho unaweza kufanyeje kufanyiwa. Lakini kwenye hiyo post bwana Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kucomment. Aliweza kucomment na kusema kwamba comment fupi sana ambayo ilizua mijadala kwa watu wengi sana. Aliweza kusema tatizo majibu. Comment hii bwana, maneno haya mawili tu yaliweza kuzua gumzo sana, yaliweza kuzua maswali mengi sana. Watu wakawa wana linki matukio, watu wanaweza wakawa wana compare matukio kadha wa kadha ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma. Tunafahamu Diamond ni mtu ambaye alikuwa na wasiwasi na watoto wake, pengine sio watoto wake sasa wale watoto ambao wanaonekana direct hajaweza kufanana nao kisura pengine. Na ilihusishwa moja kwa moja kwamba mtoto Dylan ambaye amezaa pamoja na Hamisa Mobetto pengine sio mtoto wake, japokuwa inasemekana kipindi cha awali walishaweza kupima DNA zaidi mara tatu na ilisemekana kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz imeonyesha dhahiri kwamba pengine hana uhakika kwamba yule mtoto pengine ni wa kwake au la, kwa sababu inasemekana kwamba vipimo vinakuwaga sahihi mara nyingi au mara zote vipimo vinakuwaga sahihi, lakini wale watu wa majibu sometimes wanakuwaga wanadanganya ili basi kuepusha matatizo na shida ambazo zinaweza kujitokeza za hapa na pale juu ya yule mtoto ambaye anafanyiwa ile DNA test. Kwa sababu nafahamu kwa mfano kama wazazi wawili au mke na mume wameenda kupata kufahamu juu ya mtoto wao pengine damu ni ya nani, wakiweza kusema damu sio ya yule mwanaume ambaye umeenda naye pale, manake kwa namna moja ama nyingine wanamtengenezea mazingira mabaya yule mtoto, pengine anaweza akafanyia kitu kibaya akauawa, au huko anakoenda anaweza kaenda kuteseka, kwa sababu dhahiri baba wa mtoto anafahamu kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, ni mtoto ambaye nimepigwa, wanasemaga nimepigwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mtoto anaweza akapitia shida za hapa na pale na nini, kwa sababu inakuwa inafahamika dhahiri kwamba mtoto ni wa nani. Sasa ndio maana ndio kitu ambacho kinapelekea pengine watu wa huduma au watu wa haya majibu waweze kutoa majibu ambayo sio sahihi. Ndio maana Diamond Platnumz bado ana wasiwasi juu ya mtoto wake huyu Dylan, na inasemekana kwamba pengine sio mtoto wake kweli. Lakini Hamisa Mobetto ameweza kufunguka mitandaoni na kusema kwamba ameweza kukwazika kwa ukubwa sana kwa kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kuonyesha kwa watu, kwa sababu anafahamu fika kwamba majibu ya awali alishaonyesha kwamba yule mtoto ni wa kwake, na walishaenda kupima kwenye DNA test kwenye vipimo zaidi ya mara tatu, na waliweza kupima hata nchi za nje huko nchini kwetu Tanzania. Hii ni dhahiri kwamba pengine yule mtoto wake ni wa Diamond Platnumz kweli. Lakini kwa nini Diamond Platnumz anaonyesha kuwa na wasiwasi au anaonyesha kuwa hamwamini kwamba yule mtoto wake kweli? Mimi na wewe hatufahamu kwa nini haya yote yanatokea. Lakini Hamisa Mobetto ameweza kufunguka mengi sana na kusema kwamba kijana wake Dylan kila weekend huwa anaenda kumsalimia Diamond Platnumz, huwa anaenda kumsalimia baba yake pamoja na bibi yake Mama Dangote kila weekend, kila ifikapo weekend lazima aende kuwasalimia. Lakini pia hii imeweza kuzua maswali mengi sana kwa sababu watu wanaage picha wakiwa wamepiga pamoja na nini, lakini hatufahamu, maybe hawapatagi wasaa mzuri wa kuweza kupiga picha, lakini inasemekana kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan huwa anaenda kumsalimia Diamond Platnumz kila ifikapo weekend. Kila weekend huwa anaenda kuweza kuwatembelea ndugu zake huko kwa familia ya Diamond Platnumz. Lakini pia maswali yamekuwa mengi sana kwamba amwamini kwamba ni mtoto wake pengine na nini, lakini kwa sababu inasemekana Diamond Platnumz ameshamjengea mtoto wake Dylan nyumba, maana ana nyumba kabisa. Sasa kama inasemekana kwamba sio mtoto wake, kwa nini amjengee nyumba? Au ni drama za wasanii na nini? Mimi na wewe hatufahamu, lakini make sure una drop comment yako juu ya hili ambalo limeweza kutokea. Toa maoni hapo chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kama ni wa kwanza kabisa kupitia kwenye channel yetu pendwa, upande wa kulia wa video hii utakutana neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele utakuta neno limeandikwa all. Make sure unabonyeza hapo kwenye all ili basi ujihakikishie kuwa mwanafamilia hai kabisa wa channel yetu pendwa kabisa, ili usiweze kupitwa na taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo. Asante sana na uwe na wakati mwema.